Gentlemen, miongoni mwa watu ambao hawaogopi mtu yoyote kwa nchi ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Nataka nikuwekee video ingine ya Rigathi Gachagua vile anazungumza, vile is destroying Murkomen, Amin, the DCI and Ruto publicly in the front of the Kenyans without fearing. Yaani kitu ambacho Gachagua amekizungumza, nitakuwekea hiyo video baada ya hii uone namna ambavyo amemkemea Ruto. Gachagua anamwambia Ruto ya kwamba hata kama Ruto aajiri watu wa aina gani, lazima atapata information kwa kitu ambacho anakifanya. Sasa kulingana na Rigathi Gachagua, kuna mauaji ambayo yalifanyika ya huyu Daktari Victoria Mutiso ambaye aliuawa, alipigwa risasi na kuuawa. Amesema ya kwamba Ruto aliambia Murkomen ambie DCI Amin waweze kucover up ndio ile maneno yasiendee sana ati ya kwamba ameuawa na polisi, kitu ambacho Gachagua yeye mwenyewe anazungumza, lakini akasema ya kwamba alipigiwa simu, alipigiwa na simu akaambiwa kile ambacho kimefanyika, na Gachagua amesema ya kwamba alimuonya Ruto, wao watu wasipokamatwa basi itakuwa mbaya, kitu ambacho kimesababisha sasa hao watu ambao walimuua Daktari Victoria Mutiso wamekamatwa. Imesemekana kwamba kuna polisi mmoja ambaye alikuwa amempiga risasi na ilikuwa imepangwa kwa sababu kulikuwa na mgogoro wa ardhi, kitu ambacho kilisababisha kifo cha Victoria huyo. Sasa naomba tu nikuwekee video hiyo namna ambavyo Gachagua anamkemea Ruto, Murkomen and Amin ambaye ni DCI. Hiyo ndio nakuwekea saa hii uweze.
Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa, press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hawa wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana, na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers in the national police officers are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa, hii maneno wamesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema, tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Bwana Amin, Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is rogue under Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo. 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. The police is divided right in the middle between 5% who are rogue 95% who are professional. So don't cheat the people of Kenya. Ati hii maneno Riggy G amejua from suspects. Suspects ya mauaji mimi nitatoana nao wapi? Na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Come and write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wa kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete three quarter watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G and they trust him with information.
Nataka nikiwa hapa Kiambu, ngoja vuvuzela kidogo, ngoja kidogo. Nataka nikiwa hapa Kiambu leo, headquarter ya kaunti yetu, tutangaze Operation Fagia ya kumfagia wasaliti wote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia.